Sana hapo nyuma kidogo kuna video ilionekana ukiwa unazungumzia nyimbo ya Mbosso, ikaonekana ni ugomvi mzito mpaka Mbosso ilifikia stage ya kuiposti kwenye peji yake. Je, hili swala lilikuwa limekaaje, ugomvi wako baina yako na Mbosso?
Bismillahi rahmani rahim. Ilahi la tuadhibni fa inni muqiru billadhi kad kana minni fama li hillata illa rajila afika in afauta wa husni dhanni wa kam min zallat li fil khataya wa anta alayya dhu fadlin wa man idha fakartu fiha nadami alayha ghadabtu al-anami wa qara'atu sini ajinu bizahrati dunya jununa wa aqta tula umri bitamani. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umenikumbusha mbali. Sikutarajia kama nitaulizwa hili swali kwa sababu ni muda kidogo umepita, lakini kwa sababu tumeshaulizwa ni lazima tujibu. Lakini kabla ya kujibu, kwanza nikushukuru ndugu mwandishi ambaye umenitafuta na sasa tunafanya kipindi. Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amin, amin.
Ni kweli nilikuwa niko sehemu moja inaitwa ni Kigoma mjini, yani Kigoma vijijini. Kama unatoka Kigoma unakuja barabara ya Dar es Salaam, kuna sehemu ni njia panda kwenda Kasulu, panaitwa Kidahwe. Tulikuwa tunafanya muadhara na mada yangu siku ile nilikuwa nazungumzia there has been a lot of discussion about what goes on behind the scene in the music industry or industries and why many celebrities end up with a mental problem and simply dead. That was my topic. Ni mada ambayo nilikuwa nazungumzia. Kumekuwa na debate, discussion kubwa juu ya kinachoendelea ndani ya kiwanda cha mziki, lakini kwa nini wanamziki wengi maarufu vifo vyao vimekuwa ni vya kushtukiza na kuacha utata. Ni yake nikawa nimezungumzia Rihanna, nikasema ni lesbian. Nikamzungumzia Koffi Olomide alipotoa ule wimbo wake Monde Arabe, Monde Encore, Monde ya Benefice. Mle ndani mmesoma Qur'ani katika ule mziki. Unajua wanamziki kuna kipindi wanajisahau na hatuwezi kuwalani kwa sababu hatujui kesho yao itakuwa vipi, lakini ni juu yetu kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu awaongoze. Mle ndani katika ule mziki Koffi anasema yani Monde Arabe, yani dunia ya Waarabu. Anasema yewa bilai bismilai rahmani rahim salam aleikum salam aleikum salam aleikum wa alaika salam. Sasa anaposema ye Monde Arabe na Muislamu anacheza hivyo bismillahi rahmani rahim salam, na kiuno anakata. Sisi tunasema bismillah, neno bismillahi ni aya miongoni mwa aya za Qur'ani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, idha waqa'ata fi warata faqulu bismillahi rahmani rahim, mtakapotumbukia katika dhiki, shida, matatizo, semeni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sawa? Na tunaambiwa kwamba bismillah ni kitenganishi cha halali na batil. Sasa kama bismillah ni kitenganishi cha halali na batil, kwa nini kitumike katika batil? Nikawa nasema mambo kama mwisho wake, nikaja nikamzungumzia Mbosso, hiyo ambayo ni ile Selemani ye we. Actually kwa Mbosso sio Selemani tu. Yaani yeye akikaa akifanya tathmini yake kichwani anaweza akajiona ni shujaa, amekamata kiwanda cha mziki, lakini kesho kama hatoomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na akarudi kwa Allah, atajuta sana, kwa sababu miziki yake imetumika sana kwenye zinaa. Yaani mtu akiumizana na mpenzi wake kwenye zinaa wanatumia miziki yake Mbosso. Sema sijui tu. Mtu akitaka kufanya uovu, waasi wa kumwasi Allah, anatumia mziki wa Mbosso. Mmoja wapo ulioenda mbali sana ni Selemani. Ilifika hatua kila mtu Selemani ye, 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 Selemani we. Sasa nikawa nimeizungumza kama kumpa dawa, na ni kijana wa Kiislamu, sababu ile ni mdengereko, na unajua wandengereko asili yao ni Uislamu. Nikawa nampa dawa. Sasa unajua tena waandishi wakaichukua ile, waandishi hawa wa kidunia hawa wanaga dogo, wakaongeza ongeza. Mdogo wangu kweli aliguswa, alipanic, lakini alinitafuta tukazungumza.
Na nikawahi kukutana naye msikitini, wanapaita wapi kule Mbweni, sijui Mbweni kule ule msikiti wa Mbweni kule, nilikuwa natoa mawaidha Mbweni, akawa amesali pale, tulisalimiana nakumbuka, na akanipa sadaka shilingi 10,000. Maana yake ni kwamba hakuchukia kile nilichokizungumza, alipokea kama dawa. Kwa hiyo ilikuwa ni situation kama hiyo.